Yaani Afrika hakuna haraka, muda upo tu, yaani upo tu. Lakini na hayo ndiyo falsafa ya Kiafrika katika, nafikiri kwa jiografia ya dunia, bara ambalo halijaweza kutumia muda vizuri na kujua thamani ya muda, na kuna sleeping giant wa kutosha, yaani watu wenye uwezo wa kufanya mambo makubwa, lakini wamelala kwenye muda wao. Na kila kitu kina muda wake, na lazima ujue muda huu ambao upo, uko kwenye muda wako. Kuna muda wa ujana, kuna muda wa ajira. Hey. Unajua sasa hivi unaenda kazini kwa sababu una miaka 5, 10, 20 ya kustaafu, bado una miaka 15 kazini, una miaka 20 kazini. Sasa tatizo la wastaafu ambao pia wanakufa ghafla ni hivyo, inavyobakia mwezi mmoja ndio anaanza kujua sasa kwamba ana mambo mengi ambayo hajayafanya. Na muda wote alikuwepo kazini, alikuwa na uwezo wa kufanya mambo mazuri tu na kufanya, lakini upo kwenye muda wako. Una muda wako wa miaka 60. Umri wako na miaka 60 kwa kutegemea ajira ama ya serikali au ajira ya taasisi mbalimbali. Sheria ya nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, muda wako ni miaka 60. Sasa ushaenda birthday ndio zinaenda sasa, una birthday ya 55, una birthday sijui ya 57, una birthday ya 58, una birthday ya 59, ndio unaanza sasa kusema sijafanya hiki, sijajenga, sijanunua kiwanja, sijawekeza, sijui nikistaafu nitafanya nini. Mwisho unapata labda hata kama ni kiinua mgongo, alafu kwa makosa yale yale unaenda kutumia kiinua mgongo kwenda kujengea nyumba ya kuishi. Yaani hayo ni matatizo makubwa sijawahi kuona hapa duniani. Na ukitaka kujua thamani ya muda, kutana na mstaafu aliyebakiza mwaka mmoja. Hata kama ni mchungaji, utakuta anakazana kuhubiri. Sasa wewe miaka yote kama hujahubiri, utahubiri ndani ya mwaka mmoja umalize? Anataka kuongea kirefu, watu wamsikilize. Hata akienda kwenye kikao, anatamani anyoshe mkono atoe hoja. Hoja ulikuwa nazo tangu ukiwa na age ya miaka 30, umeajiriwa na miaka 35, 40, 50. Sasa umefika kwenye mwezi mmoja kabla, naanza kutoa na ushauri. Mimi naondoka kwenye shirika hili, lakini ushauri wako, oh my God. Muda, na upo kwenye muda wako. Kuna muda wa kuwepo shuleni, utengeneze taaluma, huo ni muda wako. Una muda wa kuwepo kazini. Una muda mzuri pia ambao ni muda kuna hata muda wa utoto. Kuna muda mzuri kama ule ambao mtoto ukikutana naye anakuambia anataka kuwa mkubwa. Anambia mkubwa unaujua mwanangu? Wewe ukubwa unaujua? Kuna mtoto wetu anataka sema I'm big boy, yani anataka umuite young, si ananiambia big young, sijui kitu gani huko. Yani anataka sio tu umuite young boy, yani umuite big, yani awe mkubwa fulani. Yeah. Nikamwambia ukubwa unaujua kwa majukumu, Elton mwanangu, ukubwa unaujua, utauweza ukubwa. Sisi wengine tunataka kuvaa pampers na tukiitwa baby tunasikia kama vile Bwana ametuonekania leo. Lakini tatizo ni kwamba unadanganywa kuwa baby, ila majukumu yako pale pale na ndevu ndio kama hizo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ninachoweza kusema hapa, nasema kama kuna somo mwalimu ambalo nitakuomba uendelee kufanya research vizuri na kuendelea kufundisha, ni namna ya kutumia muda wetu na kuheshimu muda uliopo kabisa. Kuna mama mmoja alikuwa ananiambia, ni mama mmoja rafiki yangu wa nchi fulani nisitamke. Sasa ananiambia ni mjane, mume wake amefariki. Anakumbuka muda wake akiwa kwenye ndoa na yule mwanaume akiwepo. Na anasema nilimnyanyasa mume wangu, nilikuwa simjali, yani sina mpango naye. Mwishowe nikaona kama nikauzibe. Nilikuja kujua thamani yake alipofariki. Alafu nikataka niende India, na ugonjwa na umwa, nikasema niende India, kuna kiwanja ambacho tulikuwa nacho na mume wangu, na tuna viwanja vingi zaidi hata viwanja 70. Kwa hiyo nikachukua kimoja nikasema ngoja niende nikajitibu. Mtoto wangu wa kiume akaniambia, mama, Mami, unataka kusema unataka kuuza kiwanja kilichoko mahali fulani ili uende India ukatibiwe? Are you crazy? Kwani baba yetu alipokufa yeye sio mtu? Kama baba yetu aliacha hivi viwanja, wewe unataka kuviuza? Anasema wakati baba yake angekuwepo, yani angeweza kuuza mpaka roho yake ili nikatibiwe. Lakini mtoto wangu wa kiume, nikamwambia mwanangu, unasemaje? Akamwambia mama, kwanza umeshachelewa kufa mpaka saa hizi. Huwezi kuuza kiwanja ili wewe uishi wakati baba yetu naye aliviacha na amekufa. Kwa hiyo kiwanja hakiuzwi. Kwa hiyo akamwambia siendi hospitali. Akamwambia no, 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 mpaka sasa hivi umeshachelewa kufa. Yaani akafikiri kama ni utani, akaendelea na madalali ili akajikuta kwamba pana oda ya mahakama, kiwanja kina zuio ya mahakama. Mama ndio anaanza kukumbuka muda wake wa kuwepo kwenye ndoa. Anasema nilikuwa simjui kumuuliza mume wangu, kwa sababu nilikuwa sina mpango naye kihivyo. Ananiambia natamani niwaambie wanawake wote, kama mume wako hata kama ni zezeta linatoa ute, na hata kama ameparalyze anaanikwa hapo nje asubuhi na ngozi, ningetamani awepo tu, kwa sababu uwepo wake tu ni protection kubwa sana kwenye maisha yangu. Sikuwahi kufikiri kwamba hata mtoto wangu wa kuzaa mume wangu ananiprotect, yani akisema yule mtoto asingeweza kuzuia. Lakini ananiambia mchungaji, huwezi kuamini, nimeishi kwa sonona na nilimkuta namfanyia counseling, ameparalyze. Anaambia niko hapa kwa sababu nimechanganyikiwa. Ninatamani nipate muda wa kuambia wanawake wote wenye waume zao namna gani ambavyo huyo mwanaume ni wa thamani, hata kama anaonekana amekustress au hana maana kwako kwa wakati huu. Akaniambia ningetamani angefufuka kutoka kwa wafu, hata asitembee, yani awepo tu nimuone, hata kama anaanikwa na ngozi, hata kama yuko kwenye wheelchair, lakini awepo. Lakini hayupo. Muda wako wa kuwepo, MB zako za kwenye ndoa zimeisha. Your time is over. Kwa hiyo muda wako unautumiaje? Kuna muda wa ujana, kuna muda wa usichana, kuna muda wa kuwa mama, kuna muda wa kuwa kwenye ndoa, kuna muda wa kuwa kwenye ajira, kuna muda wa kuwa chuo, kuna muda wa kwako. This is your time. Na vivuli vinaenda. Jua likishapinduka halirudi. Likipinduka limeenda. Sasa lazima ujue namna gani ya kutunza muda wako. Haujawahi kujua muda kama haujawahi kufika wakati unakimbilia airport na unajua ndege inaruka saa fulani na una delay kwenye flight, namna ambavyo unahangaika. Tulikuwa tuna connect ndege Amsterdam na tukawa tunatoka gate moja kwenda gate nyingine. Kuna mageti mengine mpaka wakati mwingine unapanda train na unaona watu wanachelewa. Yaani hapo airport unaweza ukapigwa kikumbo ukaingia kwenye begi la mtu ukajikuta unaburutwa na begi mpaka huko unakoelekea. Namna ambavyo mtu anawahi kwenda kwenye gate ambalo anaenda kwenye flight yake, na watu wana tension na kila saa watu wanaangalia muda, na dunia inaenda kwa muda. Maisha ya mtu yamefungwa kwenye muda. Sasa kama kuna mambo ambayo hapa duniani na katika mabara yote duniani, mambo ambayo hatujawahi kuyaelewa ni muda wa watu. Muda wa watu. Na hata katika maisha yangu ya kichungaji ninatamani sana mtu akatumia muda wake kutoka nyumbani, ni muda wake Mungu aliyompa, akaja kwenye ibada. Ninatamani asiondoke kwenye hiyo ibada bila kupata kitu cha thamani kulingana na muda wake ule ambao ameutumia kuja kwenye ibada. Hakuna kitu kinachoniuma kama mtu atumie muda wake, alafu ni muda wa thamani, kwa sababu si tu muda wa mtu mmoja. Una muda wa huyu, una muda wa huyu, una muda wa profesa, una muda wa mtu mwenye PhD, una muda wa mtu mwenye degree moja, una muda wa mtu wa darasa la saba, una muda wa mwanaume, una muda wa mwanamke, una muda wa mtu fulani, una muda. Sasa unakuta kanisa kama Jumapili hapa pamejaa watu mpaka kule nje. Ukihesabu huo muda wa hao watu, na kila mtu yuko kwenye muda wake, muda wa vijana, muda. Kwa mfano kama usharika huu una 85% kama sio 90 ni vijana, na muda wao ni muda ambao lazima brain yao iwe inafikiri. Na ninatamani na nakazana kila mara kwenye ibada angalau kufundisha kitu ambacho kitasababisha hii age ya 90% Kwenye usharika wetu, angalau wawe na kitu ambacho wanapaswa kufikiri. Na ninaheshimu muda wao, na siwezi kuruhusu waondoke kwenye muda huo bila kuhakikisha kuna kitu kimepandwa kwenye mioyo yao, na lazima kipandwe kwenye mioyo yao. Na hakuna kitu kinachoniuma kama niende pia kwenye ibada yoyote ile na niingie kule kanisani na nikute bla bla, yani kuanzia ibada inavyokwenda mpaka mhubiri mpaka hafu najiuliza, hivi huyu mtu amejua muda wetu kweli? Amefahamu tumeacha nini tukaja hapa? Kwa hiyo ni maombi yangu kwamba use your time to the maximum. Ukiona tunaleta walimu tofauti tofauti na wanafundisha, wanafanya research, wanaleta takwimu kama hizi, ni ili kusababisha wewe mwenyewe upate kujua kwamba muda wako wa asubuhi tunauheshimu. Tumsifu Yesu Kristo. Halafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Naomba usimame. Naomba usimame mahali ulipo. Ninapoomba kwa ajili yako, ninakuombea uombee muda wako. Kila mtu hapa ana muda wake. Pengine ni muda wa ajira, mimi sijui. Hebu muulize kwanza jirani yako, wewe uko kwenye muda gani? Huyu hapa yuko kwenye muda, nyie wawili mmeshikana mkono, mko kwenye muda wa malezi. Si mmeoa juzi nyie? Pampers zinawahusu, kulala usiku bila kulala, kukesha, mtoto analia. Tuna wakati Dar es Salaam kuna joto, mtoto analia tu. Hawa waliosalimiana hapo na watoto wangu nimewaozesha. Wewe umeoa mwaka juzi, mwaka jana, na wewe mwaka jana, si ndio? Mko kwenye muda mmoja. Alafu mko kwenye muda pia wa kununiana. Mkome. Mtakoma. Lakini nataka niwaambie kila mtu yuko kwenye muda wake. Use your time to the maximum. Hawa wako kwenye muda wa malezi. Na wengine hapa naona macho yamevimba, hawajalala, walikuwa wanabembeleza mtoto. Inua mkono wako. Nataka niombe kwa ajili yako, lakini ombea muda wako. Upo kwenye muda gani? Kila mtu anajua yuko kwenye muda gani. Kama ni kwenye muda wa masters program, uko chuo, uko wapi, omba. Lakini ukumbuke kuna watu wachache walioko hospitali leo ninapoongea hapa, muda wao uko pale kitandani, wako kwenye operation, wako kwenye kemo za kansa, wapo wapi? Lakini Mungu amekupa neema wewe, hebu omba. Lakini na yule anayenisikia akiwa kitandani, hebu mwambie Bwana Yesu neno kwa kinywa cha nabii Yeremia, ule mlango wa 30 mstari wa 17. Bwana Mungu amesema, maana nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha zako zote. Hebu mwambie Mungu akurudishie afya kwenye hicho kitanda ulicho. Inua sauti yako, omba mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya watoto wako walioko hapa.